Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nani huyo?
Clement Mzize. Balaa hilo, yule mtoto jamani, tumepewa urithi. Yule mtoto tumekabidhiwa huko zaka kama zawadi. Angalia anavyocheza, angalia anavyofunga, unaiona ile talent ambayo tunasema wale wachezaji wetu wakiondoka wakienda mbele watakuja kulisaidia taifa. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao watakuja kulisaidia taifa. Achana na lile tipwa tipwa la jana, unafunga goli dhidi ya sijui African Sports kutoka Tanga huko, alafu unalikuta toto linafungua toto kama bwanyenye. Toto tumbo hilo, tovu kama shimo. We mtoto mdogo unafunga goli. Mwili hata huyu hasa ule anafight kweli ule huyu mtoto kiongozi. Mimi na wasiwasi. Ule mtoto sio Mangungu kweli anafunga goli jana. Yule mtoto yule. Yule mtoto kiongozi, mtoto anayefight kutafuta maisha ya mpira hawezi kuwa bonge. Miaka 18 mtoto tibwa tibwa hivi. Unamgusa nyama zinacheza. Mtoto anafanana na askari wa Zanzibar.
Bwana, okay, tuzungumze sasa hapa. Magoli manne hii leo tunaona goli bora kuliko yote ni lile goli. Tunamuona bwana Clement Mzize amepiga anachambua kweli kweli bwana.
Anachambua, anapiga na lefti.
Hem, tulizungumzie, unamzungumziaje kinda huyu?
Kwanza nikwambie ndugu yangu, lile goli mara ya mwisho nililiangalia katika uwanja wa Anfield. Ilikuwa inacheza Chelsea the Blues dhidi ya Liverpool ya Luis Suarez. Bwana yule Suarez alikuwa na balaa kama hili. Hili balaa unaloliona hapa niliwahi kuliona pia kwa Michael Owen akiwa mdogo. Nimeliwahi kuliona goli kama hili. Mzize ni moja kati ya talent ambazo tunazo nchini na tunapaswa kutamba nazo. Taarifa iwafikie kwamba sisi ndo timu ya kwanza kumtengeneza mchezaji akacheza Yanga afu akaenda kucheza UEFA Champions League akacheza mpaka fainali. Taarifa ikufikie. Kwa hiyo hata huyu unayemwona hapa naye atafata zile nyayo za huyo mchezaji ambaye alicheza mpaka akacheza UEFA fainali kati ya Porto na Monaco mwaka 2000 na kama 2003 hivi, 2004, 2002, 2003. Naikumbuka hiyo Porto ya Jose Mourinho, yule bwana mkubwa ambaye alikuwa anatoka Yanga huku alienda kucheza Ulaya mpaka kucheza hiyo fainali ninakwambia. Huyu Mzize ataenda kucheza fainali ya UEFA.
Bwana, sasa nataka tuzungumze kitu kimoja. Young Africans baada ya kumaliza kombe hili la Azam Sports Federation wanahama sasa, wanaenda moja kwa moja katika mchezo dhidi ya Real Bamako siku ya Jumatano tarehe 8. Tutarajie mchezo wa namna gani kwanza?
Kwanza dhidi ya Real Bamako mchezo utakuwa supabu sana kwa mashabiki wa Yanga kwa sababu tumejipanga kwenda kushangilia kwa kila aina ya silaha sauti ambazo tunazo. Kwa hiyo hiyo 100% ni mechi ambayo tumejiandaa kwenda kushangilia kwa ajili ya timu yetu kupata matokeo. Lakini kitu kikubwa ambacho nimekiona, hii morali ambayo tumeondoka nayo leo hapa Chamazi itatupeleka zaidi kwa nguvu kubwa kwa pale kwa Mkapa. Lile shangwe unapoambiwa kwa Mkapa ni full shangwe, kwa Mkapa ni full house, kwa Mkapa ni full time shangwe. Yaani unajua hatupaswi kuwa wakimya kwa dakika labda 45. Kwa Mkapa ni full shangwe, lakini ni full time shangwe lake aliwi la muda mfupi. Kwa hiyo tumejipanga na naamini kwenye kujipanga kwetu tutafanikiwa sana. Haitakuwa chini ya goli 3 kwa Real Bamako. Ni kipigo cha bao 4 ulichokiona kimenasia leo. Tutaanzia hapo tulikoishia leo.
Sasa ngoja tuame bwana, jana kulikuwa kuna purukushani nyingi kweli kweli. Hizo purukushani nitazizungumzia pale katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Bwana, mmemuona?
Sukari. Ugali na sukari, eh? Ugali na sukari, si ndio? Ndio ambao umewapa nguvu wachezaji wa Yanga wote ambao unawaona kama kina Juma Shabani Soja Bemba, kina Fiston Mayele, kama amekula ugali na sukari kwenye timu yetu, basi sisi tutamuonyesha namna gani tunaweza kula ugali na sukari. Si ameshaamuliwa jana pale na barua imeeleweka. Ana uwezo wa kwenda kasi aende. Ila mimi ushauri wangu kwa viongozi, akigoma kurudi sisi tumalizane naye sisi kimipango yetu. Unajua uwezo wa kulipwa hela na ule mtoto hela hana kutulipa. Yaani hata tukisema twende kasi yule mtoto atulipe, atakuwa anatafutia matatizo tu. Sisi yule tunamalizana na ile picha yake ya birthday ile. Ile ndio inakuwa picha yake ya maisha yake halisi ya maisha yote ya duniani. Ile picha yake ya birthday ile kwa wana Yanga ninavyowajua mimi. Ile picha ya birthday si ulimuona kule Zanzibar kwa alivyofanywa fanywa. Yale si ndio yatakuwa ndio maisha yake, yani atakuwa anatembea vile vile. Achague moja, atulipe hela au aondoke akiwa anataka kuwa kama vile
Mzinga uvuki maji.
Kaka Zanzibar kule ambako kunaishi afande wa namna ile vile kule, si ndo alikotokea kule kule, ataishi maisha yale.
Lakini mmemsikia mama?
Sisi tuna mama yetu, hatuwezi kumzungumza vibaya. Unajua mzazi ni mzazi, hata akiwa mwenzio ni mzazi wako. Kwa hiyo mama yetu kateleza, na tunajua mpira hajui na wala sheria za kwenye mpira hajui.
Kama kashindwa kuzijua sheria za mpira, yule Fatuma Karume kataka kumbwanda mbwanda jana kwenye vyombo vya habari, hawezi kujua sheria za mpira yule mama yake na Faisal. Kwa hiyo sisi tumemsamehe bure kama mama yetu, lakini mwanae kwa ujeuri anaotuonyesha sisi tutamuonyesha ujeuri mkubwa kuliko ambao ametuonyesha,
Lakini sasa nyinyi hamtaki yeye kumrudisha.
na wala hatuna muda naye, kwa sababu kama ni swala la Wazanzibari, nadhani unaona anachokifanya Mudathir haya, basi unakiona anachokifanya bwana Ibrahim Bacca.
Sasa kwa nini msimwachie?
Swala la Uzanzibari kwenye timu yetu halijaanzia kwa Faisal. Wazanzibari wengi wamepita Young Africans na wameitendea haki jezi yetu. Hata yeye kiwanjani kwenye dakika 90 ameitendea haki jezi ya Yanga. Alichotukorofisha tu ni hapo ambapo walidanganywa. Aidha tumsamee kwa utoto wake arudi tujue mtoto alikosea, au wagome na sisi tumuonyeshe ujeuri wetu uko wapi.
Okay, mimi ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Hapa nitaizungumzia Young Africans ambayo ilikuwa ikitembeza bakuli. Faisal Salum pia na wenyewe pia alikuwepo. Mimi nachokifahamu mimi Faisal alikuwa halipwi katika kipindi kile, lakini alikuwa anajituma na kuichezea klabu ya soka ya Yanga kipindi cha kina Ibrahim Ajibu.
Hakuna mchezaji aliyewahi kucheza Yanga bure.
Unakumbuka?
Hakuna mchezaji ambaye aliwahi kuichezea Yanga bure. Sio leo, sio ya Mwinyi Zahera.
Unaisahau mpaka Mwinyi Zahera mpaka alitoa hela.
Tuanzie ile ambayo Yanga ilikuwa inatumikia Kaunda, ambayo watu walikuwa wanalipwa shilingi 1, shilingi 2 ya hela ndogo. Hakuna mchezaji ambaye alicheza Yanga bure maisha yake yote, hayupo na hatotokea, kwa sababu timu yetu sisi imeundwa kwa mfumo wa wanachama. Kidogo chetu kikubwa chetu. Leo tuna kikubwa, unaona tuna JSM, watu wanalipwa mishahara mikubwa. Enzi hizo ambazo unaziona za Mwinyi Zahera, mpaka Faisal anaongeza mkataba, akasaini mkataba wa miaka 4 akilipwa shilingi milioni 4. Ndio mchezaji ambaye alikuwa analipwa mshahara mkubwa kuliko wachezaji wote. Leo nakutolea mfano mdogo tu ndugu yangu. Kuna kinda yuko Manchester United anaitwa Garnacho. Anafanya, yani inawezekana anafanya kazi kubwa kuliko Harry Maguire, lakini mshahara anaokula yeye na Harry Maguire ni vitu viwili tofauti. Maguire yuko mbali sana kwenye mshahara na ana wachezaji wengi sana ligi kuu ya Uingereza. Anafanya kazi mbovu, anafanya kazi nzuri. Swala la mkataba ni la wewe kukaa mezani kati yako wewe na kabineti yako na kabineti ya timu. Alishindwa kufanya hivyo, lakini hakushindwa mwanzo, aliweza kwa sababu ndo alikuwa mchezaji analipwa mshahara mkubwa. Kinachotakiwa, alitakiwa amalize mkataba akae tena mezani adili tena na mshahara mkubwa, lakini amefeli padogo, na tunamshauri mdogo wetu ajiongeze, arudi tena amalize msimu. Msimu unapokatika basi asaini dili kubwa, sisi tutamuongeza mzigo tu.
Mimi nakushukuru sana.
Haina noma, kusiku mwema.
Bana Godi pamoja na mambo mengine lakini.